Oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anakuja kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Hallelujah.
Anasema alikuwa ameachwa na mume wake, amemwacha tangu miaka 5.
Zaidi ya miaka 5.
Lakini katika semina kongamano ile acha aende, anasema amejisikia amani, ajisikia furaha na analala usingizi.
Hebu mpe maiki. Alikuwa anajisikiaje hapo kabla ya kongamano na baada ya kongamano anajisikiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya kongamano nilikuwa na hasira sana.
Ulikuwa na hasira sana.
Ndio. Nilikuwa usiku nikilala nalia kweli.
Unalia peke yako.
Lakini
Umelia kwa miaka mingapi?
5.
Unalia miaka 5. Imagine, angalia mwili huu sio wa kwake. Angalia uso sio wa kwake. Ni maumivu ambayo amekaa na mtu ambaye anamng'ang'ania baki moyoni wakati Mungu anamwambia acha ondoke. Kuna watu wanataka kama uliwapenda ilikuwa moyo wako, ukiamua kuondoka waache ondoke. Wameondoka kwa sababu hawakuwa wa kwako. Wangekuwa wa kwako wangebaki na wewe. Unalia miaka 5, lala usiku ni usiku.
Nilikuwa nakosa amani.
Ulikuwa unakosa amani.
Lakini somo la Jumatano namshukuru Mungu sasa hivi nina amani.
Una amani kabisa.
Yaani nalala kabisa tena. Siku hiyo baba nilitoka hapa nililala.
Ulilala, hujawahi kulala. Hebu piga makofi kwa Yesu. Amani kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea kulala usingizi mzuri kwa jina la Yesu. Sema napokea. Napokea. Unalala vizuri.
Nilikuwa nakaa hadi saa 7 saa 8 nimekaa tu ili kwamba nikienda kulala tu usingizi hauji.
Sasa hizi
Lakini sasa hivi nina amani kabisa,
umemuona, acha tu aende.
Acha aende.
Acha aende.
Ndio.
Sema acha uende.
Acha aende.
Sema wewe sio wa kwangu.
Wewe sio wa kwangu.
Ungekuwa wa kwangu, usingeniumiza.
Ungekuwa wa kwangu, Usingeniumiza.
Pigia Yesu makofi aliye. Amina. Mungu aendelee kupatia amani, aendelee kupa kushinda na akupatie aliye wa kwako. Wewe ni binti mzuri sana. Hauna ila, hauna ubaya, kaa pole.
Yes.
Yaani watu wengine wanaachaga watu naonea. Hebu kamuonee binti kama huyu jamani, huyu haka. Yaani ukiangalia moyo wake haka na makuu, kapo kapo tu. Haka sio kuna kabeba ndani yako unaanza kucheza nako ndani. Au sio?
Amen.
Unaacha mtu kama huyo na matatizo. Imagine miaka 5 nalia. Maana aina ya moyo wake haujazoea hivyo vitu. Hauna ubaya. Sasa anashangaa mbona nimefanywa mabaya? Umefanywa mabaya kwa sababu una kitu kizuri. Acha kulia kuanzia leo. Sema sitalia tena kwa jina la Yesu. Sitalia tena. Sema wewe uliyekusudia kuniumiza.
Wewe kusudia kuniumiza.
Sema umiza uone.
Uniumize uone.
Sitalia tena.
Sitalia tena.
Nyosha mkono sema sitalia tena.
Sitalia tena.
Sema wewe binadamu mwenzangu unaniumiza.
Wewe Umiza.
Kwani wewe bila wewe mwanaume hauli? Kwani bila wewe mwanaume mambo hayaendi? Si anaenda? Huyu alikuwa anaumwa maradhi mengi kwa sababu ya amembeba mume wangu ameondoka. Unafikiri Mungu anapenda magonjwa? Alafu kule mwanaume kule amejaa tu na watu wake kule ni mwa. Yuko na amani zote. Wewe huko unakonda. Kula mwanangu, kula bata. Mwambie ukuwa wangu. Ungekuwa wangu ungebaki ndani.
Amen.
Alafu ukifanya hivyo, ushangaa amepiga simu anarudi sasa. Ndio maisha yalivyo. Kadri ninavyoendelea kulia, ndipo naendelea kumfukuza. Kadri ninavyoendelea kuwa jasiri, ndipo naendelea.
Kwa sababu muda mwingine adui anakutengenezea mabaya ili ulie. Anapoona ulie anaumia yeye. Kwa usikubali kulishwa. Kataa kulia. Hebu sema kwa ujasiri kama una imani iliyo hai, sema sitalia tena.
Sitalia tena.
Nani anakuwa mjinga katika hivyo vitu viwili? Mwache mtu aondoke na ubaya wake, asikubakizie ubaya, asikuambukize ubaya. Haijalishi hata kama unampenda namna gani, mradi ameondoka na ubaya, mwambie nenda na ubaya wako, sitabaki na ubaya wako. Kubaki na maumivu maana yake umebaki na mabaya yake. Kubaki na kulia maana yake umebaki na shida zake. Kubaki na maombolezo maana yake umebaki na matetezo yake. Kubaki na amani maana yake umeacha aondoke na mabaya yake. Hebu sema nenda na mabaya yako.
Nenda na mabaya yako.
Sema niache na amani yangu.
Niache na amani yangu.
Wakati mwingine unapoacha Mungu ahusike juu ya maisha yako, unatengeneza heshima. Wakati mwingine usingekuwa unalia mwanangu, mume angerudi ndani ya mwaka mmoja au mwezi mmoja. Na muda mwingine mume asingerudi, angerudi yule ambaye angekusudiwa kukaa na wewe. Kwa machozi yako amewazulia hata wale ambao Mungu alikusudia waje kwako. Wakati akikuona anakuona kama kibibi, anaona machozi yale, anaona shida hii. Hebu leo toka hapa ukiwa na nguvu mpya, amani mpya, upako mpya, imani mpya, ujasiri mpya, viwango vipya, uhakika mpya kwamba inawezekana. Piga Yesu makofi.
Amina.
Nenda mwanangu, Mungu akubariki.